Info Channel. Subscribe now.
Na mwakilishi wa Baraza la Biashara Jumuiya ya Afrika Mashariki Raphael Maganga. Habari ya kwako?
Salama, habari za leo?
Salama kabisa. Hayo ndo mavazi yako bila shaka kila siku kutokana na wadhifa wako kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Leo nimepunguza tai kidogo. Hii ni casual kidogo leo.
Kwa hiyo unakula la tai siku nyingine.
90% itakuwa tai na suti.
Baraza la Biashara Afrika Mashariki bila shaka lina vikao vingi sana kwenye utendaji wake.
Vikao ni vingi, hususan katika kanda ya Afrika Mashariki. Hii yote ni kuleta kwamba tupate sekta binafsi kujumuika na taasisi mbalimbali za kiserikali ili kutatua baadhi ya changamoto na kuona ni fursa gani sekta binafsi inaweza ikazitumia. Kwa unakuta karibu kila mwezi kuna vikao ambavyo vinafanyika katika jumuiya yetu.
Makao makuu ya Baraza la Afrika Mashariki ni wapi?
Baraza la nani lipo Arusha. Pembeni tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipo pale Arusha. Lakini hapa Dar es Salaam tuna ofisi ya mwakilishi ambayo ipo hapa Dar es Salaam, ambayo anaangalia sekta binafsi yote ya Tanzania, ambayo ndo anaiwasilisha katika jumuiya.
Hii Jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu naona sana sana nyinyi mnadili na vitu sekta binafsi, taasisi binafsi ama watu binafsi. Kwa nini hampo chini ya serikali za jumuiya?
Tupo kwa mwongozo tumeundwa chini ya serikali za jumuiya, lakini tulipewa jukumu la kuangalia sekta binafsi. Ukiangalia hata pale kuna East Africa Court of Justice ambayo ndio inaangalia labda mambo ya kisheria. Kwa sisi tuko kwenye mambo ya sekta binafsi, kwamba tu jinsi gani sekta binafsi inaweza ikahusishwa kuunganisha jumuiya na kufanya jumuiya kwamba iende mbele zaidi. Kumbuka jumuiya ilianza nchi tatu, lakini sasa hivi tuko na nchi sita. Lakini tunatarajia labda mmoja ama wawili wakajiunga ndani ya mwaka huu au mwaka ujao, au wakuu wa nchi wa kibada au wakuu wa nchi wakishaamua. Ndio.
Majukumu ni yapi sana sana huko kwenye baraza?
Baraza la Biashara la Afrika Mashariki jukumu lake kubwa ni kwamba kuwezesha biashara na uwekezaji katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza tukavutia wafanya biashara ama tukavutia wawekezaji kutoka nje ya jumuiya kuja kuwekeza katika jumuiya, na nje ya hapo ni jinsi gani wakishawekeza katika jumuiya wanaweza kufanya kazi biashara zao kwa urahisi zaidi katika bila vikwazo vyovyote au vikwazo vya ambavyo tunaweza tukavipunguza zaidi. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu haswa la baraza lenyewe.
Mzao wa nchi fulani katika Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ina maana mshahara inabidi alipwe na nchi yake.
Ndio.
Ama bosi wako wewe ni nani hapa? Nchi sita hizi.
Bosi anabaki kama baraza. Kwa hiyo baraza lenyewe linapata mchango wake pale, kwa hiyo lenyewe linalipia kutokea pale.
Hebu mpe mchongo kijana fursa zilizopo kwenye baraza la biashara kwenye ama kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, swala zima la biashara. Biashara zipi sana sana mtu anaweza akafanya huko?
Tukiangalia kwenye biashara, tunaangalia haswa kwenye biashara za, tukisema tukiachana na kwenye ukulima, tuna mambo ya IT yanakuwa sana teknolojia. Kwa kuna vijana wengi sana wanahitajika wafanye kazi katika kanda tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti za jumuiya. Kwa wale ambao wako kwenye mambo ya marketing, wasomi ambao wako kwenye mambo ya kisheria, accountant. Yaani tuna baraza kama baraza, maana jumuiya iliundwa ili kutoa mipaka ya kufanya biashara ama ya kuweza kufanya wewe mwenyewe kama fani yako. Kwa hiyo hatutarajii kwamba wewe kama mwanasheria upate kikwazo chochote ukienda Burundi ama ukienda Rwanda ama ukienda Kenya. Unaona? Kwa hizo ni fursa ambazo unaweza kuangalia, ukiona labda soko labda halijakaa vizuri sehemu fulani, waende kuangalia nchi jirani kwamba hizo fursa pia zipo na jinsi gani wanaweza wakazipata.
Wafanyabiashara wanalalamika sana kukaa kwenye mipaka kwa muda mrefu sana kupitisha bidhaa zao kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani, lakini masuala zima ya kodi, nyinyi mnahusika vipi katika kuhakikisha kwamba mnaleta uangalau kwenye shughuli za kibiashara Afrika Mashariki?
Tuna mifumo tofauti tofauti ambayo tumeianzisha ya kwanza kukusanya haya malalamiko ambayo yanaweza kujitokeza kwa haraka zaidi. Kuna namba za simu ambazo zipo katika kila mipaka.
Kuna email ambazo pia zipo kwa wale ambao wanaweza wakatumia mifumo, lakini pia tuna si wengi watumie mitandao ya kijamii ambayo tunaamini kwamba tunaipata kwa haraka zaidi. Kuna watu wana monitor masaa 24 kwamba kuna kasoro fulani labda imetokea katika mpaka wa Mutukula ambao tunahitaji kufanya, labda dereva amekaa pale siku mbili bila kupata usaidizi. Na hapo hapo sisi tunatuma timu kwenda kuchunguza kwa nini amekaa pale siku mbili bila kupata utatuzi wa jambo lake. Huwa pia tunafanya tuna visit mipaka hii ya Tanzania ambayo kwa mimi kwa Tanzania, mipaka ya Tanzania tunaangalia kwamba changamoto zipi zipo, zipi zimetatuliwa na pia zipi zinajibu.
Mnayo sei, lakini maamuzi mnayo?
Makubwa sana ambayo mapendekezo yetu yanapitia njia tofauti tofauti, kuanzia baraza la makatibu wakuu wa jumuiya, baraza la mawaziri, bunge la Afrika Mashariki na mpaka kwa marais. Kwa hiyo sisi tukiisha pendekeza kitu fulani, hizo ndo ngazi zinazofuata ili kutatuliwe, na inategemea na jinsi swala lenyewe lilivyo na nani anaweza akalitatua. Mengine anaweza kafika mpaka kwa wakuu wa nchi, mengine anatatuliwa tu labda ukimleta sekta binafsi na taasisi za kiserikali wanakaa chini wanayatatua mengine. Sio lazima yote yapendekezwe mpaka juu.
Hebu taja social media zenu hapo. Kama mnapatikana vipi?
Tunapatikana kwenye Twitter na ambao ni EABC Arusha, ambao pia ndo kwenye Instagram na kwenye Facebook pia tunapatikana. Hapo ndipo mijadala mingi ambayo tunaipokea ambayo inahusisha labda sekta binafsi, fursa ambazo zinaweza zikajitokeza na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kwamba na jinsi gani tunaweza tukazitatua. Hizo ndo labda za ambazo zinaweza zikatumika kwa haraka zaidi.
Mtu anaweza kukuona wewe kijana alafu ni mwakilishi wa Baraza la Biashara Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unajua Afrika Mashariki eneo kubwa sana, nchi sita zipo humo. Nafasi kama hiyo mtu anasema jamaa hata kama ameipataje huyu?
Nadhani ni kujiamini na kufanya kazi yako kwa umakini zaidi na kujitoa. Unajua mimi nimeona watu wengi labda tunapoteza muda wetu mwingi kwa masuala ambayo hayatujengi. Kwa hiyo kwa kuwa kijana sioni kama ni kikwazo chochote, especially kwenye serikali ya sasa hivi tunawapa vijana wengi nafasi. Kwa hiyo kwa kijana kama kijana atumie ile nafasi kwamba ajiamini kwamba anaweza akafanya jambo fulani, atafute maarifa ambayo anaweza akamwezesha pale, na atumie muda mwingi labda kuonekana kwamba anaweka bidii na ukiaminika kwenye sekta fulani, nadhani fanya kwa uaminifu wa zaidi, na nadhani hicho ndio kinaweza kikakutenga wewe na wengine wengi ambao labda wanaweza wasipate fursa kama hiyo.
Tunaogopa biashara kudorora kipindi hiki ambapo corona imeshaleta taharuki kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nyinyi mmejipanga vipi hapa?
Corona limekuwa tishio sio tu kwetu kwa Tanzania, kwenye jumuiya, kwa bara zima la Afrika na ulimwengu mzima. Litakuwa tishio kubwa sana, na sisi kama Tanzania, nikiongelea Tanzania, tutaona ni bidhaa nyingi zikikosekana katika masoko yetu. Huyu hususan ni kwa sababu bidhaa nyingi tulikuwa tunazichukulia China, tunazichukulia India, tunazichukulia Pakistani na Uturuki. Na hayo maeneo yote sasa hivi yamekuwa, corona imekuwa kwa kasi sana, na baadhi ya hizo nchi zimefunga mpaka mipaka yake na usafirishaji wa bidhaa na watu, sio bidhaa tu na watu. Kwa unakuta kwa mfano China hawajafungua viwanda tangu mwezi wa kwanza, na asilimia kubwa ya bidhaa zetu tunachukua kule. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ndani ya Februari tumeshaanza kuona baadhi ya, tulikuwa juzi Kariakoo pale tumekuta bidhaa nyingine zimeshaanza hazionekani kwenye maduka. Mwezi wa pili, wa tatu tutaona pia ikiongezeka, na mwezi wa nne mpaka wa tano itakuwa hali itakuwa kidogo sio nzuri. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara waone fursa gani wanaweza wakatumia hapo, na pia watumie bidhaa za ndani watakapoweza, maana kuna bidhaa nyingi pia zinapatikana kwenye viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo waanze kutumia, na wale ambao wana viwanda vya ndani wakuze viwanda vyao na uboreshaji wa vitu vyao kwa ubora zaidi, ili mtu apate nia kuweza kutumia vifaa vya Tanzania. Na ukiangalia kwenye sekta ya utalii pia tutaona itaanguka sana, maana Tanzania kama Tanzania tunategemea watalii wengi sana. Mwaka jana watalii walikuwa milioni 1.5, lakini ambao ukiangalia kwa asilimia kwa hela ambao walikuwa wanaleta ya kigeni ilikuwa inaleta asilimia 25 hela za kigeni ilikuwa inaleta kutoka kwa watalii. Lakini sasa hivi tumeona mashirika mengi ya ndege hayasafiri.
Unaona, sio Tanzania, ya Tanzania tu tumesitisha safari zetu za kwenda India. Unaona, mashirika mengine pia yamesitisha safari zao kuleta kutoka China, kutoka India, kutoka Marekani, kutoka hata Ulaya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwenye sekta ya utalii itadorora sana ndani ya hii miezi ijayo. Kwa hiyo tulikuwa tunasihi pia wale ambao kwenye hii sekta wanaweza wakajaribu jinsi gani wakawapa ofa Tanzania kwa bei za Kitanzania, sio za kitalii, bei za Kitanzania, ili waweze kupromote hizi hoteli. Maana wakiendelea hivi tunatarajia ndani ya miezi minne mitano, mwezi wa 4 na mwezi wa 5, baadhi ya hoteli zinaweza zikafungwa kwa sababu ya watalii kuja Tanzania.
Wanasema corona inaweza ikasababisha bei ya mafuta kushuka. Kwa nini?
Kweli itasababisha bei ya mafuta kushuka, na sasa hivi tumeshaona mpaka wiki iliyopita imeshuka kwa 30%. Tunatarajia ndani ya mwezi huu itakuwa imefika hata 50%. Unaona, lakini tatizo ni kwamba bei ya mafuta ikishuka nje ya nani ya Tanzania, tunaonaga wanapunguza polepole sana lakini ikipanda leo kesho wamepandisha. Lakini kiuhalisia ni kwamba bei lazima itashuka, maana Wachina kama Wachina ndio watumiaji wakubwa wa mafuta, na operations za China zimedorora sana hii mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo tumeona hicho ndo kimefanya demand ya mafuta hamna, maana wale ni watumiaji wakubwa wa mafuta. Kwa hiyo ndio maana inafanya bei ya mafuta kushuka. Ndio.
Lakini tunaambiwa kwamba nchi zenyewe za Jumuiya ya Afrika Mashariki hazina ushirikiano mkubwa sana, hususan biashara 12% ndani ya jumuiya hii. Hii tatizo ni nini?
Tatizo la kufanya biashara la katika Afrika Mashariki kuwa ndogo, 12% kama ulivyosema, ni kuna vikwazo vya aina mbili. Moja ni vikwazo vya kikodi ambavyo tunawekeana baina ya nchi, na vingine vikwazo ambavyo sio vya kikodi. Unaona kwa nini wanakataa labda kwa sababu ya ubora wa kitu fulani, wanakataa labda kwa sababu wanaona labda wana nchini kwao wana hiyo bidhaa, kwa wanajaribu kukuwekea vikwazo ili wewe usiuze kiurahisi zaidi. Hivyo ndio vikwazo vinavyofanya kwamba jumuiya kama jumuiya tuuziani sana. Kwa hiyo ukiona kwa 12% tu tunafanya biashara, inamaanisha 88% 88% inafanyika nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo chochote kitakachofanyika nje ya Afrika Mashariki kitakuwa na impact kubwa sana kwenye biashara zetu. Maana hatutapata hizo, kama ni watalii tulikuwa tunategemea ni watu kutoka nje hawaji, kama ni bidhaa tulikuwa tunategemea zinatoka nje haziji. Kwa hiyo hicho ndio kinasababisha kwamba tunasii sana hizi nchi zitoe vikwazo ambavyo vipo baina yao.
Sasa tumalize kabisa hivi, kwa mfano ukiamka asubuhi, kitu gani cha kwanza cha kuangalia ama kucheki kwenye simu yako? Tuna AOB hapa, tuna Instagram na WhatsApp.
Cha kwanza inakuwaga WhatsApp. Cha kwanza kinakuwa WhatsApp, cha pili kitakuwa Twitter. Instagram inakuwaga ya tatu.
Huiamini sana,
Content ya Instagram sioni na uzito. Kwa hiyo nikiangalia kama kuna message yote ambayo inahitaji inahitaji labda mimi kuifanyia kazi kwenye WhatsApp, hamna. Nitaangalia Twitter. Twitter nitakuwa tayari nimeshapata taarifa zangu zote ambazo nazihitaji kwa siku hiyo. Instagram unaenda kufurahisha macho, una
unaombea ombea sana, eh?
content, lakini Watanzania wengi wanatumia content, wanatumia Instagram, unaona, lakini waitumie kwa kupromote wenyewe, kwa kujipromote wenyewe, waitumie kukuza biashara zao, kukuza nchi yao, maana hiyo ndio inatumika. Maana Tanzania inajulikana kwamba ndio watumiaji wengi kwenye Instagram. Kwa hiyo wakitumia kwa manufaa yao wanaweza kupata hata hela kupitia Instagram.
Boss Raphael Maganga, ubarikiwe sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.